Ona mnameremeta, na sisi tuna imani kabisa kwamba na nyinyi mtamtunza vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.
CCM oye! Tunawashukuru sana Wanakatavi kwa kutuletea mgeni wetu. Tunaamini imemleta na kilo kama 80, kwetu atatoka na 150. CCM oye! Nikuombe sasa mwenyekiti wetu wa mkoa umpe mgeni wetu angalau tu asalimie wote kwa dakika moja ili tuweze kuendelea na ratiba. Mgeni rasmi, hawa wote waliopo hapa ni viongozi na wanachama mbalimbali kutoka kata ya Paramawe na wilaya ya Nkasi kwa ujumla, wamekuja kukupokea wewe kwa maana kwamba wanafahamu ni kiongozi wao wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, naomba sasa umkaribishe mgeni wetu aweze kusalimia kwa dakika angalau mbili ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Asante sana.
CCM oye! Rukwa Luka! Katavi oye! Ndugu mgeni rasmi, ndugu Abdulrahman Omari Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu viongozi wote mliopo hapa, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa kwanza kukushukuru wewe mwenyewe mgeni rasmi kwa kupanga ziara ndani ya mkoa wetu, lakini kubwa zaidi kuwashukuru wenzetu wa Katavi kwa namna mlivyompokea na mmeweza kumkabidhi kwetu akiwa salama. Naomba sasa nitumie fursa hii kumwomba mgeni rasmi aweze kuwasalimia walau kwa dakika moja au mbili kama.
Katavi oye! Rukwa oye! Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti, katibu wa mkoa, mkuu wa mkoa, viongozi wote wa Rukwa, Katavi kwa mapokezi mazuri, kwa namna mlivyotupokea. Tumekaa vizuri, tumefanya kazi nzuri ya chama, ya wananchi. Nataka niwashukuru mwenyekiti, katibu, mkuu wa mkoa na viongozi wengine wote na kwa kutupokea vizuri. Nataka niwashukuru wananchi, asanteni sana kwa kutupokea. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawatakia kila la heri. Unajua mnajituma, mnafanya kazi kwa bidii, na kazi ya serikali kutengeneza mazingira mazuri, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata maendeleo anayostahili kuyapata. Na sisi kama viongozi, kazi yetu ni kutengeneza mazingira mazuri ili wananchi wapige hatua ya maendeleo, wananchi waweze kupata mafanikio, waweze kuondokana na umaskini na wapate utajiri. Kila mwananchi anataka kuwa tajiri, kweli si kweli? Kweli. Kuna mtu ambaye anataka kuwa tajiri? Hamna. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Kila siku tunazungumza juu ya sekta binafsi. Sekta binafsi inaanza na mwananchi wa kawaida anayejituma, anayehangaika, anayefanya biashara yake ili kila siku mfuko wake uendelee kunona na apate fedha nyingi zaidi. Kazi ya serikali kupunguza matatizo kwa wananchi, kurahisisha shughuli zao za kibiashara ili waweze kufanikiwa. Niko mkoani kushauriana na viongozi wenzangu ili tuweze kuwasaidia wananchi wapige hatua. Nawashukuru sana kwa mapokezi, nawatakia kila la heri wale tunaoagana, na bila shaka tutafanya kazi pamoja wale wanaotupokea. Na wananchi nawatakia kila la heri na Bwana awe nanyi. Asanteni sana.
Naomba sasa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli, Au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.